Kwa watu ambao hawamshukuru Mungu, wanaonyesha wanapingana na makusudi ya Mungu. Hebu mwambie mwenzako, je, unapingana na makusudi ya Mungu? Umewahi kumshukuru Mungu? Yes. Kuna watu hawajawahi kumshukuru Mungu hapa. Na Mungu anawatoa watu kwenye mazingira magumu, mazingira ya shida, mazingira ambayo kwa akili ya kikawaida kabisa unaweza ukafikiria kwamba utakuwepo hapo milele. Mungu anawatoa watu kwenye jalalani. Sijasema jalalani kule, sawa? Ni mahali pa shida sana, pa chini sana. Mungu anamtoa mtu huko, amen, na anampeleka panapo nafasi fulani. Ukiwa katika nafasi hiyo unashindwa kumshukuru Mungu. Na wakati mwingine mtu anaweza kuangalia kwamba ni akili zangu ndivyo zimefanya hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Hata kuwepo wewe leo hapa ni Mungu. Mungu ndio amekusaidia. Ni wangapi ambao hawapo lakini wewe upo? Unapaswa kumshukuru Mungu ili usipingane na makusudi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwambie mwenzako unapaswa kumshukuru Mungu ili usipingane na makusudi ya Mungu. Jambo la pili, kumshukuru Mungu kunaongeza hali ya unyenyekevu ulioambatana na hofu ya Mungu. Mtu ambaye anamshukuru Mungu anajiongezea hali ya unyenyekevu mkubwa kwa Mungu wake, ya kwamba ndiye Mungu aliyefanya hivi, si akili zangu, si mimi. Pasipo Mungu mimi nisingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yohana 15, Yohana 15, Yohana 15 mstari wa 5.